3,000 utachukulia chips hiyo.
Mama Esther, niweke nini na nini?
Mama Esther.
Kumekucha, kumekucha.
Hapa niweke nini na nini umesema?
Kila kitu.
Ah, sawa.
Chapu bwana.
Hapo. Samahani jamani, nimefika muda mwafaka. Oh. Sijui nikae kwa wapi? Wewe njoo kae huku, mimi nikae hapa. Ila hamna shida. Weka kila kitu.
Wewe, boda. Vipi?
Safi. Vipi lakini? Allah! Allah! Wenzetu mmejipataga. Mpaka hisia Eh?
Oya wewe. Boda vipi mwanetu? Mbona hauna ustaarabu wewe?
Ah, vipi?
Alafu unaingiaje pasipo kupiga hodi?
Kweli nilikuwa salama samahani. Njoo tule. Kula. Ah, anakuja. So nimalize mnilipishe. Kila. Kila mkazi. Utulie sasa na wewe uolewe.
Oya mwanetu vipi mwanetu? Alafu mbona unanichukuliaje wewe? Nakuuliza unanichukuliaje? Unanichukulia baridi, si ndio?
Nilikuwa namwambia mwenzangu huyu atulie aolewe. Si unaona utafika sehemu geto yako nzuri. Maana huyu hawezi kumaliza hizi chips. Kumbe kuna anashangaa mimi ninapokula. Namjua huyu.
Oh, mtu wapi umeondoka na mtu wako basi.
Wewe unamaliza eh?
Ondoka na mtu wako basi. Wewe unaleta ajabu, si Uswahili unaniletea.
Kula, kula bwana. Uswahili upi kaka? Jamani, mtu kula chips ambazo mtu anafaa
Unakula chips za kwako hizo umeagiza wewe hizo.
Jamani. Au umemnunulia kwa masimango. Chips si za huyu.
Lakini umeingia bila hodi, unafanya fujo sehemu ya watu, mbona unakuwa hivyo?
Nisamehe. Sasa hii hapo ibidi niseme wewe sio yeye.
Ona sasa ushaniharibia.
Oh, ondoka naye bwana, mchukue mtu wako nenda naye.
Hmm?
Oh, ondokeni bwana.
Kula ni ibada jamani, unatufukuza. Subiri tumalize kula.
Wewe bro, mimi nakuheshimu sana.
Kula ni VUTA SHINGO. Unaona kila mtu mzima.
Okay, leo tutajifunza kuhusiana na road accident. Kwa hiyo nitajieni ni sababu zipi zinazopelekea ajali.
Hizi hapa.
Asante. Naomba ukakae kule.
Unafundisha nini leo?
Civics. Naomba ukanitafutie sababu zinazosababisha ajali barabarani. Kakae kule, wenzako wameshanyosha mikono tayari. Halo hapo?
Yaani kinachosababisha ajali muda mwingi kinakuwa ni stress za mpira. Unakuta mtu anashabikia Simba, huko anashabikia Man U. Kwa hiyo akija barabarani hivi ni pa pa pa, kwisha habari.
Kakae pale utawaandikia watu kwenye Simba kweli mtihani watasahihisha Simba.
Simba mbona inajulikana ni ya kimataifa ile.
Inajulikana mpaka NECTA.
Simba ni ya kimataifa.
Eti Simba inaweza kusababisha ajali barabarani.
Au kumchapesa. Hebu toka nenda kule.
Ajibu yeye mwalimu, ajibu Ajibu yeye
Nenda kule. Nenda kule huko naye. Ah, nenda pale. Pale. Sababu zipi?
Speed, high speed.
High speed. Safi. Very good. Upite.
Sababu ya kwanza ni vikoba na kausha damu. Sasa unakuta mwalimu tu anaendesha gari, anaanza kulipa vikoba hivyo na kausha damu, kwa hiyo inapelekea yeye kupata ajali.
Unarudi mule mule kwenye stress. Kakae pale utaniambia hizo vikoba vinasababishaje ajali?
Mwalimu,
Vikoba ni vya kike, huyu inakuwaje yeye?
Wa kiume ametaja. Very high Q technology. Technology IQ technology. Sawa.
Wewe ni John.
Wewe, hebu toka hapa kuniingilia huko. Nenda kakae kule. Mbona nitakurukia kichwa mimi? Kule kule.
Kitu kinachosababisha ajali za barabarani, mfano kutokufuata sheria za barabarani.
Safi.
Kuwa na mwendo mkali.
Mwendo mkali.
Ndio. Alafu pia utelezi saa zingine.
Utelezi unamaanisha?
Yaani mvua zikinyesha sana.
Aha, safi, safi, safi. Utelezi.
Mwalimu, ni kitu kingine ambacho kinasababisha ajali za barabarani ni ubovu wa nani wa barabara.
Ah, instruction.
Miundombinu. Yes.
Good. Tulia, kila mtu mfuata, sawa? Tulia.
Angesema hata kitonga.
Kitonga.
Ndio,
Hai.
Alisemeje kwa nini nimesema nimeingilia?
Mwalimu, sababu nyingine ni ulevi. Unakuta mtu analewa sana, afa anaenda anaendesha.
Lazima apate ajali. Safi. Good.
Mwalimu, ajali ni ajali. Kwa mfano, tunapopanda kwenye ndege, kule mbele kule hawaruhusu.
Ushapanda ndege wewe, ushapanda ndege. Nani tulia? Tulia.
Kule mbele kule hawaruhusu sisi tusogee. Kwa hiyo kujua kwamba ni nini kinachoendelea kule mbele ndio ngumu.
Wewe ushaipanda ndege?
Ndio, hapo tu hapo mwalimu.
Wewe kwani Tukuyu wewe hata uongo.
Anakaa Tukuyu. Tukuyu kuna kiwanja cha ndege.
Mboneke.
Wewe anapandaga ndege? Anapandaga ndege huyo?
Bibi yake ni mchawi ndio
Ah, kumbe mnapanda huko. Sababu zipi zinapelekea ajali? Ajali. Nini sasa hivi?
Nyashi.
Nyashi inapelekea ajali.
Ndio, madereva wengi ni malaya, wakiwa wanaendesha wanaangalia wale wadada ambao wana nyashi njiani, wale wanaotembea.
Ehe, wewe vipi?
Baba amenifukuza nyumbani.
Baba yako amekufukuza? Kashindwa kukuhudumia nini? Mpigie, nipe niongee naye, mpigie.
Halo?
Eh, halo. Wewe ni baba yake na Janet?
Mimi ndo mzazi wa Janet.
Mi bwana yake. Mbona mmemfukuza wakati asomi huyu?
Kwa hiyo umempa ujauzito alafu unataka sisi ndo tukulelee?
Sawa, sikatai mjamzito ndio, lakini asomi. Asomi. Mimi nikisema wewe hivi jua mnaweza mkaenda jela wote wewe na mke wako. Umesikia? Kwa sababu nikisema niache uvivu, ni concentrate kabisa, nipitie vifungu. Sikosi kifungu cha kuwafunga nye. Nye mkia polisi mnafungwa. Sasa kwa usalama wenu. We baba, funguka tu. Kama huna hela ya kumlisha huyu mtoto useme. Nimfukuze hapa aje akae na mama yake. Kwanza hatutaki baba.
Hiyo ndo adabu yako, si ndio?
Nisikilize. Umesikia? Nataka unajua mimi ni muhuni. Hajakwambieni. Hajawaambieni mimi vitu navyotumia. We, kila kilevi mimi natumia sasa. Msifikiri mimi ni boya. Sasa nachowaambia hivi, sawa? Mnafungwa. Mnafungwa kwa sababu mtoto hasomi. Usituone si maboya wewe. Sisi downtown ni kitambo. Uo, yani wewe unajikuta umezaliwa zamani, wenzio tunajua kuliko wewe. Wewe mtoto, wewe. Nakupeleka kwenu sasa hivi na akinetea fyoko fyoko za kuleta na mtwanga vibao.
Sawa sawa.
Nije hapa.
Inaonekana wewe ni mbabe sana. Nakuja hapo.
Uje, hey, ananitishia kuja. Unanitishia kuja ama kwa nyani kwa nani tembo utapasuka. Njoo. Njoo. Wewe vipi? Kakata. Sasa sikia. Natoka sasa hivi wakija waambie sipo, sawa? Mwambie sipo, sawa? Kama naniweza mwambie aje maskani kwa wahuni wangu.
Dada hapa hapana, nimeshindwa. Wewe waite TANESCO tu.
Hey.
Bana hii kazi.
Ha? Wewe, dada kukaweka dogo mpaka waite TANESCO. Acha uzembe. Dada kuna shilingi ngapi?
5,000 ipo hapa.
Eh?
5,000 ipo.
Sawa wewe. Nishikie ngazi hapa vizuri wewe. Wewe mnyonge, nipe bisi hiyo.
Ila wewe umechubuka 5,000 itakuponza. Panda umalizie kazi uchukue 5,000 yako.
Inji inatoka.
Polisi fanyeni haraka, nyumba namba 5 majambazi wanaua. Polisi fanyeni haraka, nyumba namba 5 majambazi wanaua.
Wewe kwani umempa mdogo wangu mimba? Hujui wewe ni mwanafunzi?
Polisi fanyeni haraka, nyumba namba 5 majambazi wanaua. Polisi, polisi fanyeni haraka, nyumba.
Wewe hebu okota hiyo.
Samahani.
Wewe kwa unampatia mimba wanafunzi? Eh? Haya wewe ondoka.
Polisi fanya haraka unipe mimba. Polisi fanya haraka unipe mimba. Polisi anipe mimba. Polisi ana mimba yangu. Polisi ana mimba yangu. Polisi ana mimba yangu. Maskini nishasahau.